Iendeshe mpaka pale kidogo.
Namna ambavyo anawajali wananchi wake wote, hususani wa mkoa wa Ruvuma na jimbo la Songea mjini. Juzi imetokea maafa kule Hanang. Dunia nzima ilikuwa inatuangalia sisi kwa jicho la kipekee. Mheshimiwa Rais amepokea salamu za pongezi kwamba tumeweza kukabiliana na majanga lile kubwa sana pasipo kuhitaji msaada wa kitaalamu na wa kifedha kutoka nje ya nchi. Moja kati ya sekta ambayo imefanya vizuri sana kwenye maafa yale ni sekta ya afya. Kwa hiyo hongereni sana wahudumu wa sekta ya afya kwa kuiheshimisha nchi ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi leo nimekuja hapa sio kama waziri. Nimekuja hapa kama mbunge wa jimbo la Songea mjini. Cha ubunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni bosi wangu, kwa sababu yeye ana wabunge 14 katika mkoa huu. Mimi ni mmoja kati ya wale 14. Lakini bado amenipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye jambo hili. Sasa ukiona mwanajeshi anafanya hivyo, ujue huyo ni muungwana kweli kweli. Tumpigie makofi. Na hii ni dalili kwamba unalilinda jimbo hili vizuri. Na atakayeingia kichwa kichwa atapigishwa kwata ya kijeshi. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, mtawala wetu katika ngazi ya mkoa, kwa namna ambavyo unatupigania. Mimi nadhani unanipa upendeleo mahususi sana, kwa sababu mara kwa mara ananipigia simu kunipa ushauri na miongozo mbalimbali ambayo inasaidia kufanikisha maendeleo ya mji wetu. Hospitali hii ni hospitali ya kipekee, hospitali ya mfano, na sasa hivi tuna mkakati wa kuifanya iwe mahususi zaidi. Ndio maana tumetengeneza kituo pacha kule Mwenge Mshindo. Mkakati wetu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa kifanya kile kituo pacha kiwe kituo kubwa cha rufaa ambacho sasa nadhani mmeona. Zamani tulikuwa tunapeleka wagonjwa Peramiho, sasa hivi Peramiho anatuletea wagonjwa sisi. Hii imetokea katika uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na bado pale nataka tuimarishe zaidi ili tupate rufaa nyingi zaidi na nyinyi mpate ujuzi zaidi. Katika uongozi wa Samia amefanya mambo mengi, lakini katika jimbo letu hili mimi niongelee sekta hii peke yake ya afya. Moja, sasa hivi katika kata 21 kila kata ina angalau zahanati moja. Angalau zahanati moja. Kuna kata nyingine zina zahanati mpaka 4 ndani ya kata moja. Hii imetokea katika kipindi cha Samia Suluhu Hassan. Tupige makofi. Kabla Samia hajachukua madaraka, hapa mjini tulikuwa na vituo viwili vya afya. Sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jimbo hili lina vituo 7 vya afya. Yaani ndani ya miaka ya Samia hii tumeongeza vituo 5. Hakuja kujibana hapa mkoani. Sasa hivi tuna hospitali ya wilaya ambayo imejengwa kwa fedha ambazo amezileta Samia. Tupige makofi. Hapa mjini tulikuwa tuna hospitali ya mkoa, lakini sasa tumeongezewa na kituo kingine kule Mwenge Mshindo. Mimi nawaambia watu sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itafikia wakati hapa Songea mjini au watendaji wa afya, wahudumu wetu watakuwa wanakaa nje hapa, alafu akipita mtu anamuuliza wewe hauumwi, hebu uje utibiwe, kwa sababu huduma ni nyingi kuliko wahitaji.
Sasa haya sio utani. Hebu angalieni vituo vyetu vya afya tulivyokuwa navyo. 7. Kituo kiko kule Subira. Watatibu wale wananchi wote kule Subira, afu watakuwa wameisha. Wanakaa wanasubiri mtu amebeba jembe anaenda shambani, anambia wewe umuumi kidogo yani. Hebu njoo tukuangalie. Sasa hii inatokea kwa Samia Suluhu Hassan. Mara nyingi watu hatuoni ubora wa mtu akiwepo kwenye nafasi yake. Tunauona ubora wake akiondoka. Lakini waambie ubora wa Samia unaonekana kwa macho hata hivi sasa. Na ana mkakati ambao ni mzuri sana kwa wahudumu wa afya. Amesema moja, baada ya kujenga miundombinu ya afya, hatua ya pili ni kuleta vifaa tiba. Lakini hatua ya tatu ni kutoa mafunzo kwa wahudumu ili waweze kuvitumia hivyo vifaa tiba. Kwa hiyo yale mazuri ya kwenu kupata mafunzo ndani na nje ya nchi yanakuja. Sekta ya afya mmetazamwa kipekee sana na Mheshimiwa Samia Suluhu. Huru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni kuwahudumia wananchi wake vizuri sana, ili wananchi waseme kweli rais huyu ametupa huduma bora zaidi. Sina shaka na huduma ambazo zinatolewa HOMSO. Ni hospitali ambayo huduma zake ni bora sana sana sana. Kwenye hili mganga mkuu pamoja na Dr. Majura, ongereni sana. Niwaombe tuendelee na huduma hizo nzuri. Na nikuombe mganga mkuu sasa tafute siku moja mahususi iwe siku maalum kwa ajili ya wahudumu wa afya HOMSO pamoja na halmashauri nzima. Tukae sehemu tupongezane, wenye kufanya vizuri wapewe zawadi zao, wale ambao hawajafanya vizuri basi angalau tutapata waini moja mbili, na ukipata waini na kukumbusha kwamba ulisoma Kiingereza. Na mimi binafsi nahitaji maua yangu, lazima nipewe maua yangu, kwa sababu haya anayofanya Samia ni mimi ndio nayepiga kelele kule, na ndio maana leo umeona imekupendeza unipe heshima ya kuja kuzindua gari. Lakini sababu anakuzindua hili gari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona wanafunzi wangu hapa wengi kweli. Hebu wanafunzi wangu wote waje hapa, mkuu wa mkoa wao.
Ruvuma, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwenye sekta ya afya, lakini na sekta nyingine. Kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Waziri, kwa mkoa wetu wa Ruvuma, kila tarafa sasa tunacho kituo cha afya, lakini kila halmashauri inayo hospitali ya wilaya au ya ngazi ya halmashauri.
Lakini kwenye mkoa tunayo hospitali ya rufaa ambayo wewe unaijua, ambayo iko kule Mwenge Mshindo, ambayo tayari imeshaanza kutoa huduma zikiwepo za x-ray, lakini na ile CT scan inafanya kazi. Sasa hivi tunaendelea na ule ujenzi wa kukamilisha lile jengo kwa ajili ya OPD. Na unakumbuka kwenye ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais alituahidi kwamba tutaleta MRI. Matumaini yetu ni kwamba ile MRI tutaipata. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona tatizo ambalo tunalipata hasa kwenye kuharakisha kupeleka wagonjwa wetu kupata huduma, alianza na ule mradi wa M-Mama kuhakikisha kwamba kila mwanamke wa Tanzania anapotaka kujifungua basi apate usafiri wa haraka kwenda kwenye huduma za afya ili aweze kujifungua akiwa salama. Lakini hakuachia hapo tu, Mheshimiwa Waziri, tumeletewa ambulance na hii ni ya kwanza, kwa sababu ambulance zote zinakuja na kila halmashauri itapata hizo ambulance. Kwetu sisi wananchi wa mkoa wa Ruvuma ni fursa na furaha, na tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ni maono yake. Alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengine akaachana na hili, lakini bado ameona umuhimu wa kutuletea ambulance hii ambayo itakuwa ni ukombozi na msaada mkubwa kwa watu wetu, lakini kwa ajili ya shughuli za utawala ambazo ni kuhakikisha kwamba waganga na wataalamu wetu wa afya wanapata nafuu katika kuhudumia wananchi. Kwa Mheshimiwa Waziri, ni utakaporudi tufikishie salamu zetu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye muda wote anapambana kwa ajili ya kuhakikisha na yeye kusimamia sekta ya afya na kuhakikisha afya ya Tanzania na ukiwemo wananchi wa mkoa wa Ruvuma inazidi kuimarika, sio tu kwa kujenga majengo, lakini vile vile na kupata vifaa vya kisasa.